Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Sakata la mwamba Fiston Kalala Mayele, Young Africans na Azam Media Limited sasa limefika mbali zaidi, limegusa wachambuzi, limegusa hisia za watu tofauti tofauti, huku Jemedari Saidi yeye akilikazia sana jambo hilo. Lakini Wilson ORUMA anasema nimeambiwa Azam TV wanatengeneza approximately bilioni 7 kwa mwezi kwa sababu ya subscription ya vingamuzi na content kubwa ni NBC kwa sababu ya Young Africans na Simba. Na waelewa kwa nini wamekiri kosa na kushusha mahojiano yale. Ingekuwa ni media nyingine, sidhani tatizo lingekuwa kubwa hivi. Baada ya Azam Media kuomba radhi mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans, Wilson ORUMA anaendelea anasema ni business wise unaelewa sana Azam TV, ile interview ingepigwa na media nyingine isingekuwa na shida kubwa kiasi hiki, na hata Young Africans unawaelewa kwa nini wamelalamika Azam TV kwa kurusha maudhui ambayo yanaharibu taswira brand yao. Na watu wanasema kwa nini Young Africans hawajajibu Fiston Kalala Mayele? Ninachoona wameanza na mshirika wao kwenye biashara Azam TV. Baada ya hapo wataangalia kisheria zaidi ukubwa wa uharibifu ambao umefanywa na zile kauli za Fiston Kalala Mayele. Ni kwa sababu ya biashara tu na wala sio kitu kingine, na mazingira ya biashara ya Azam TV ni tofauti kabisa na mazingira ya biashara nyingine za media. Hivyo content ni muhimu sana guys, lazima waiheshimu. Kuhusu issue ya Young Africans ni lazima iheshimiwe kwa staili ambayo Azam TV Media wenyewe wameamua kuiheshimu, kwa sababu wanatengeneza takriban bilioni 7 kwa mwezi kwa kutegemea content ya subscription ya vigamuzi kutoka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC, ambapo watu wengi wanalipa kutazama mechi za Simba na Young Africans, ikiwa ndo mechi ambazo zina watazamaji wengi hata wanaofanya walipie vingamuzi vya Azam TV. Kwa hiyo basi hakuna namna nyingine wangeweza kuzuia kutokushusha maudhui ambayo yanachafua brand ya Young Africans. Kama wangefanya hivyo basi mashabiki wanachama Young Africans wanaonunua vingamuzi vya Azam na kuvitumia ni wengi zaidi. Wapo ambao wangeweza kususia kutumia brand Azam TV, kitu ambacho kingepelekea biashara yao kushuka chini. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo wangeweza kuzuia hili sakata kuto kuendelea. Achana na kile anachokisema Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa, yeye akiwa ameshikilia ya kwamba ni udhalilishaji. Azam TV, Azam Media wamekosa mtu mwenye usimamo, mtu mwenye msimamo mkali, bali uoga ukawafanya waweze kushusha content ambayo ilikuwa inawaingizia pesa, ilikuwa inamhusu mchezaji pia kusikika kwenye maeneo mbalimbali, akifananisha na ile interview aliyowahi kufanya Piers Morgan na Cristiano Ronaldo kuhusu Manchester United, huku akimwaga mengi mabovu mazuri ndani ya klabu ya Manchester United. Lakini isivyo bahati, Wilson ORUMA yeye anasema kitu kikubwa hapa ni biashara. Ndiyo maana Azam TV, Azam Media wakaamua kuishusha content ile kulinda brand ya Dar es Salaam Young Africans.